Tena msikilizaji na mtazamaji wa yanayojiri mitaani, ili uweze kupata matukio yetu mbalimbali, tafadhali subscribe kisha ucomment. Na msikilizaji na mtazamaji, kuna baadhi ya watu wengine wako kwa ajili ya makosa ya watu, ama kwa msemo mwingine wanafuatilia maisha ya watu ili mradi tu wajulikane. Kama sikosei, tuliwahi kutuma habari za mchungaji Mashimo. Huyu mchungaji anaitwa Mashimo, Komando Mashimo. Katika video zetu, kama hujaiona basi tafadhali itafute, utaiona video kama hiyo, tulileta habari zake kuhusu yeye. Mchungaji huyu alisema ana uono, yani anaonyeshwa matukio mbalimbali, akasema kuhusu Diamond na familia yake, kuhusu babake Diamond. Lakini haikuishia hapo tu, alimtafuta tena mamake Diamond ili kujua zaidi ni kitu gani ambacho kinamfanya Diamond asimsaidie mzazi wake. Hebu sikiza vipi alivyokuwa akihojiana na mamake Diamond kwenye simu.
Ni kweli kabisa mwandishi, mimi nilitoa unabii alionipa Mungu, nikawasilisha kwamba sababu ya babake Diamond kupata matatizo kama yale Diamond kumtelekeza ni mama yake, ambayo mama yake ndio ameweka chachu, amemjenga Diamond ili amchukie baba yake. Lakini Diamond anampenda baba yake, lakini anashindwa kuvuka masharti ya mama yake. Na mimi nikatoa wito kwamba akina mama duniani yote wanapokosana na waume zao au akina baba na wake zao, wasiwajaze sumu watoto wao na kuwachukia mmoja wa wazazi.
Nani?
Na ndio mazungumzo.
Mchungaji. Bwana asifiwe. Halo?
Ndio.
Nani? Mchungaji.
Mchungaji ndio.
Bwana asifiwe.
Amina kaka.
Eti mchungaji. Shoga.
Halo?
Kwenye maono yangu na mimi nimekuona wewe kama shoga unatafuta mabwana, unatafuta kiki za kisengesenge, si ndio? Wewe mchungaji gani unakuwa unaongea maneno ya kisengesenge kuchafua watu? Una akili timamu kweli wewe?
Sasa Mama Diamond, Mama Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu, nijiheshimu.
Mbwa mkubwa wewe, kwenda hapa kelele sauti yako ukaisikia.
Hayo maneno.
I see, hii inaumiza sana. Yaani mchungaji Mashimo ajikuta pabaya baada ya kupata kichapo cha matusi makali kutoka kwa mamake Diamond. Sasa hii haina ulazima mchungaji mpaka ujieleze unafuatilia maisha ya watu. Unataka nini? Watu wana maisha yao, kila mtu ameweka mikakati yake, watu wana maisha yao. Hii ni aibu kwa mchungaji kama huyo ambaye kila siku anazuka na mpya. Kila siku mchungaji Mashimo anazuka na mpya. Nimeona hivi, nimeonyeshwa hivi, nimeonyeshwa hivi. Lakini tuseme ndio ameshatokea. Lakini tukiangalia kwa upande wa mama Diamond, naye hicho kichapo alichompatia mchungaji ni kichapo kibaya kabisa. Kichapo cha matusi ambayo hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Sasa kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, maoni yako ili uweze kupata video zetu zaidi, tafadhali subscribe kisha comment.